Light and green light. Je, kwako hii imekaaje?
Nani mimi?
Je, ni sawa? Hapana, hapana, sio sawa. Je, ni alama nzuri ama ni alama mbaya?
Yaani mi kwa kweli sina uhakika sana.
Hivi wewe unaipa red light au green light? Red light and green light. Red light. Red light and green light.
Yeah, bana, kwa sababu ni time ya red lights na green lights, ndio?
Green lights, ehe, yep. Sasa leo tunazungumzia vitu fulani hivi when going shopping au it's either unapelekwa shopping au unampeleka mtu shopping.
Yep.
Ehe, ujue kwamba nini ni sawa, nini si sawa. Kwa tutazungumzia kwenye hizo swala hapo, tutatuambia wewe msikilizaji what you think is right and what you think is not right, si ndio?
Sio
Sasa hapa tukianza ya kwanza, picking the most expensive item just because they're paying. Hiyo ni sawa ama si sawa? Unaona unapelekwa shopping na mtu afu wewe kwenye cha kununua kitu unanunua chenye bei ghali kuliko zote kwa sababu unajua analipa. Vipi?
Hapo imekaa 50-50. Mimi imekaa 50-50.
Eh, ehe.
It's kinda red lights, it's kinda green lights. It's kinda red lights ni kwamba kama unajua ana uwezo wa kufanya hivyo vitu, it's a green light.
Aha, okay. Okay.
Yani kama unajua it's like okay, mgenge anaweza kanunua kitu cha 500,000, 700,000, milioni. Okay, mi kupick kitu cha milioni ama sio mchongo, yani hiyo fresh.
Hamna shida.
Si umeelewa? Lakini kama unajua mgenge kununua kitu cha laki ni mtiti. Si umeelewa? Yani t-shirt tu ya laki ni mtiti. Alafu wewe una pick t-shirt.
Eh, t-shirt ya laki. Ah, mnanunua t-shirt za laki. Okay.
Kwani ni hela nyingi ni ndogo?
Hapana, wanaume kwa kweli ukitaka kuwa gift wanaume, nimeona sehemu fulani hivi, nimeona t-shirt za 95,000. I'm like, what?
Yeah.
What do you mean?
Like kama niliyovaa mimi.
What? Why?
It's more than that.
Why? Why?
No.
Why?
Ni something original.
Ah, hapana.
Kitu unapewa na risiti, yani kitu kimoja, risiti yake ni ya nguo ambazo zinajaa kwenye begi Kariakoo.
Ndio, why just not go Kariakoo?
I know sasa kwa sababu
Of course you've got the money. Okay, so I get you mgenge. Hey, kwa
yeah, kwa hiyo it's a green light kama ana uwezo, lakini it's a red light kama hana uwezo na wewe unaamua kufanya hivyo.
Alafu unaamua kufanya hivyo. Yeah, lazima.
Yani inakuwa haijakaa sawa.
Nadhani nitaagree na hiyo kwa sababu kama mtu anajua kabisa kwamba amesema okay, now I'm taking you shopping, chagua unachotaka. Tayari unajua kwamba ana uwezo wa namna fulani na uwezo wa namna fulani. Of course kama kuna muda mwingine ndo unauliza wale watu ambao huna uhakika. Are you sure? Are you sure? Are you sure man?
Alafu ni mbaya zaidi ni kwamba kama wewe unajijua huna huo uwezo na umempeleka mtu alafu amenunua kitu expensive, bro, mwambie sikia, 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 sikia.
Yes. Unafanya nini hapo then what? Rudisha bana, rudisha.
Laura, sikia, rudisha hiyo. Hiyo 300,000.
Ah, utani.
Hiyo 300,000 sina uwezo.
Why would you do that?
Ni anasa.
Umeniambia unanipeleka shopping kwa nini sasa unashindwa kununua 300,000?
No! Na kitu kimoja.
Kitu kimoja ndio.
No.
Kama nataka foundation original kabisa ya Fenty Beauty.
Sasa nimekupeleka sehemu ambayo najua price yake inaanzia kiwango fulani na kiwango fulani, najua.
Okay, sawa.
Lakini nimekupeleka tu afu sijui.
All right.
Nitakwambia sikia Laura, mfukoni na 500,000 na natamani ununue vitu fulani vinne vitano.
Ah! Yeah. Ah, okay.
Sasa ukitaka kimoja 300,000, hapa kimoja kinakuja 200,000, alafu shughuli imeisha, tunaondoka.
Sawa. Nadhani tunaingia ni kama swala kama uliongelea hapo, giving someone a spending limit before the shopping trip. Yaani kabla mjaenda kufanya hiyo shopping unamwambia kabisa kwamba kiasi chako cha mwisho kutumia na mimi leo ni hichi hapa. Kama ni 500,000 unasema 500,000, kama ni 150,000 unasema 150,000.
It's a green light.
Unaona ni sawa.
It's a green light. It's a green light.
Of course mimi naweza nikasema ni green light kwa sababu nako mnaika uelewa among the both of you kwamba haya sasa mimi leo napelekwa shopping na mgenge. Mgenge amesema naweza nikachukua chochote ninachokitaka lakini bajeti yake ni 23,000.
Ni milioni.
Yaani hapo ndo mwisho wangu.
Kwa nini 23,000? Kwa nini sio milioni? Kwamba mimi bajeti yangu 23,000 kweli? Nimemind.
Next question.
Nimemind.
Tunaongea tu realistically hapa kwa
23,000, 10 10 2 na 3,000, buku buku 3.
10 10 2 na buku tatu imefinish hapo. Sasa mgenge hapo ambaye nimefanyia favor sana. Yaani kama vipi unajua kuna watu wengine, let me tell you something. Out of topic kabisa. Red lights ama green lights, kama mwanaume ametoka kumfanyia shopping girlfriend wake, anampelekea zawadi, alafu ni anamsnap, yani anamile anamrecord, yani kuna ile
That's a red light. That's a red light.
it's a red light, huh?
It's a red light.
It's a big red light, right?
Yeah, nah, it's yani nah, nah, nah.
Yani ile kurecord, yani anything and a record, yes.
At least yeah, aliletewa zawadi ndio akiamua kurekodi na kukurekodi uliomletea.
Kama umemletea.
That's a green light. Kwa sababu amefurahia and Maybe vile ndo the way ambavyo anaonesha furaha yake au anataka kuwaoneshea watu wengine kwamba okay, nimepata zawadi na nimeletewa kwa mtu huyu.
Lakini Yaani unajua kuna ile kurecord, unajua kuna tunasema sio kama ni vibaya kwa mwanaume kumrecord mpenzi wake wakati amemzawadia kitu.
Na ni mbaya.
Si mbaya.
Mbaya.
Kuna ile kama kuna some, I've seen some TikToks ambao like a guy anaonyesha labda processes za kununua zawadi na kumzawadia mpenzi wake. Sema, "Oh, labda it's my girlfriend's birthday and I want to do something really nice for her. So I'm going to get this and this for her and we're going to see her reaction." Kuna something like that. Yani kuna present right?
Hiyo yeye anataka kuona reaction. Lakini sio hiyo, anataka kuona reaction.
Yes. Anataka kuna reaction ili ya watu wengine waone.
Sio kwamba anarekodi watu waongene.
Yes. Sasa kuna mtu fulani hivi namuona Snapchat, yani kiasi kwamba nafikiria labda na matatizo ya akili. Yupo na mahusiano, lakini yani maskini dada watu anaonekana yani mimi ningemind, nisingetaka ni kwanza ningemind. So why are you recording me like I'm anamwagia mwagia hela. No babe, nipe tu, anamwambia kabisa, "Babe, nipe mkononi." Anamwagia mwagia, anasema, "Chukua babe." Anamrecord. What are you doing? What are you doing?
He's bragging.
Ah, he is bragging. So mimi nadhani ni red light, yeah.
And he's bragging kwake yeye.
Hiyo ni red light. Okay, sawa.
Mbaya.
Tumetoka kwenye hilo swala. Tukirudi on track. Red light or green light. Saying you don't want anything, then getting jealous when they buy for themselves. What?
That's a red light.
Yes, of course, it's a red light. What are you crazy?
That's a red light. And kama umesema like you don't need anything, then out of blue huko unatokea unataka, unajisikia vibaya kwa sababu yeye anajinunulia vitu.
Hutaki, eh. Yani ni kwamba kwa sababu hujanunua vitu. Yeah, I think that's very odd. Of course, sababu ameamua kuenda shopping, kamwambia hapana, sitaki chochote, sitaki chochote, hamna shida. Alafu ukimwona anaanza kununua, anaanza kujinunulia vitu, wewe una mind. Au unataka ndo ununulie bila kusema. Sijui, I don't know how that works. Hapana, hapana, hapana.
Utasubiri sana.
Kwa kweli utasubiri.
Sana.
Ah, utasubiri sana. Nyingine inasema nini hapa? Making them saying just get it when they hesitate even if it's pricey. Yani unamwambia mtu ichukua tu wakati unamwona kabisa ana sita sita, hata kama hicho kitu gani ni cha bei.
That's a red light.
Ni red light, eh.
Yani kwamba mimi najua tumeenda sehemu, Laura, unajua umeshasema na 23,000. Alafu umechagua kitu cha 55,000. Alafu nakwambia
Wewe chukua tu.
chukua. Yeah.
Hautakula hapo siku 2 mtoto wa watu. Kwa nini jamani uamue kufanyiwa hivyo? Hapana, of course.
Mbaya sana hiyo. That's a red light.
Yeah, hiyo that's a red light, yeah.
Yani mimi naamini ukiwa uhuru na ukiwa unasema kile ambacho wewe unaweza kusema inakusaidia sana kuliko kujifariji fariji ayo you know ba baby bobu.
Yeah. Hapana, of course.
Nah, don't do that.
Ah, chuli chuli.
Usifanye hivyo.
Nyingine inasema letting them pick something for you even if it's not your style. Unawachia, amesema anataka kupeleka shopping, alafu unasema, "You know what? Naomba na wewe unifanye kama unataka kunichukulia kitu, unaweza ukanichagulia," lakini unaona ndio hivyo anachagua, lakini sio vitu vyako. Ni kama mimi sasa hivi mtu aende aamue kununulia mimi trench coat la njano. Una kichaa. Una kichaa.
So
Are you dumb?
una support Yanga.
No. Ah! Yani utanikwaza sana ukifanya hivyo.
Sasa una support Yanga.
Si hata kama nina support, kwa nini unanunulia mimi trench coat ya njano?
Basi una support Chama cha Mapinduzi.
Jamani, hapana, hapana. Ah, labda hapo, labda tuseme hapo Chama cha Mapinduzi, lakini masuala mengine hapana, haitaeleweka. And it's not my color, it's not my color. Come on. Kama wewe mgenge, unaona ni sawa, lakini it means happiness, I think.
Yellow means
Yeah.
so
That's great that it means that, but then I don't have to wear it to kuashiria watu kwamba I'm happy. Me, I'm happy, hata kama I'm wearing black, hata kama I'm wearing gray, hata kama I'm wearing pink, I'm happy.
yeah, you can wear.
But yellow, yellow, yellow. No, sorry, I can't do it. I can't do it.
What about orange?
Mama yangu, orange, yeah, I have a, I guess naipenda design. Kuna ka dress fulani hivi mamangu alinipatia cha kiklabu klabu kweli, cha kihovyo, lakini kizuri cha kigauni hicho.
Mama, umemsikia?
Lakini kizuri nikivaa napendeza, lakini ndio hivyo, lazima nivae kwenye giza. Lazima nivae nikiwa nataka gizani, watu wasione. Kwa sababu kwenye mwanga yani wataona kila kitu, sitaki mimi.
Ai, sawa. Kiukweli akiwa anakuchagulia ambacho sio chaguo lako, it's a red light, it's a green light pia.
Style yako, eh.
Yani iko half hapo.
Yes, yeah.
Yani it's a red light kwa sababu ametoka nje ya mstari wako.
Yeah.
It's a red light.
Yeah.
Lakini it's a green light, maybe ameona you can fit in that.
Yani amefanya with the intention, with good intention, yani kukugift, kukufurahisha.
Yes. Yeah.
Of course.
Kwa unaweza ukaitumia kwa njia nzuri, like you can decide like, you know, okay, you pick this for me, but I think the color,
The color is not for me, baby, please put it back.
yeah.
Yani naomba unirudishie. Kwanza kibeba tu naambia, ah, unataka tugombane? Unataka tugombane?
Rudisha bana, rudisha. Hata kama ndo pesa yako, heo nivalishe mimi kama hapana. No, I'm not smoker.
Kweli unamwambia hivyo?
Eh.
Unamwambia asikiliza, hiyo nguo ni kali sana sema, lakini sidhani kama nikivaa
Ah, si mambo yangu. Labda uivae wewe, unajinunulia? Yaani nitamuuliza hivyo. Unajinunulia ama? Mimi sivai. Ah, nyingine inasema telling yourself you pay them back later but knowing you probably won't. Yaani mtu ameamua kukutoa kukufanyia shopping afu akili mwako anambia nitamlipa. Nitamlipa tu, lakini unajua kabisa kwa pesa iliyotumika pale. Huh.
Yani kwamba we unataka
Eh.
kufanya tuseme payback na yeye sio intention yake.
Yes, lakini it's a red light, yeah.
Yeah, that's a red light. It's a red light. Yeah. Mtu yote kama unaona anafanya ili kusudi na wewe uje umfanyie.
Akifanyia
Yani kama unaona lengo lake anachokufanyia ili kusudi na wewe siku umfanyie, hiyo ni mbaya.
Sio, yeah, hiyo ni mbaya of course.
Hiyo ni mbaya.
Eh.
Kwamba kwa huyo mtu ambaye anakufanyia. Lakini kama anafanya ye just anafanya tu for the love, afu wewe una intentions za kuja kumlipa, ni mbaya.
Ni mradi, yeah, for the love of course. Okay.
Si umeelewa? Lakini kama yani imekuwa hivyo na nini, inabidi tu ikae hivyo kitu tofauti.
Sawa. Nyingine lakini nako namba niseme nao ni ya mwisho. Inasema offering to cover part of the bill even though they invited you. Labda ndo hivyo shopping imefanyika, yeye akanunua vyake, wewe umenunua vyako.
Afu anataka ulipie pia.
Wewe unaamua mwenyewe kwamba labda utalipa pesa fulani, labda shopping total. Unajua wanawake na mimi napenda sana kuwa mwanamke jamani. I love being a woman. Unajua mwanaume amepeka vacation, labda mnafanya vacation, mna enjoy, mna go about, labda kuna sehemu labda hakuna chenchi, umeona? Kichango wako ni kutoa chenchi ile 500. Nani 500? Mna chenchi ya 500 kwa sababu mnakuta labda mna chenchi ya zile chenchi ndogo ndogo. Kwa anasema mna nani ana buku?
Yeah, yani
Nani ya 500 hapo ndo natoa wewe. Mimi hapa. Kwa hiyo na kazi ya mwanamke. Kwa kama kwenye this part ya shopping unakuta labda total bill ni milioni. Lakini labda milioni na 30,000 labda. Unamwona tu 30,000 labda ndo kucover part of the bill. Ni red light ama green light hiyo?
hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Lakini da. Alafu ndo sasa hivi ndo nime notice. Sasa hivi ndo nime notice inakuja bill pale mmekula zenu link na kula bili 200,000 na 62,500 au 265,000.
Ehe. Na
Si umeelewa? Alafu maybe una cash 250,000.
Yes.
15,000 imemiss, so mpaka uamue kutumia card.
Yeah. Kutoa. Atakwambia no babe, I got it.
Si umeshaelewa? Naambia like una account, naambia okay, imepelea 15,000, so nitumie card au una 15,000.
Oh my God.
Ay, okay, oh, ish.
Yeah, of course. Ah, mimi nakwaga very, yani nakwaga very fast.
Na uko fast.
Napenda hizo. Mimi sijui gani vacation, sijui vitu gani. Of course kutakuwa na kapesa kwenye kiganja cha simu.
Nimepelea buku, buku mbili, buku tano.
Always big big money, big fat money, because you never know, akiniboa lazima niwe na power hapo katikati niseme bwana mimi naondoka, niache. Lakini hapo katikati kwenye vipochi utakuta vi 500 500, vibukubuku, vibuku mbili. Bili inakuja sijui total 262,000 sijui na 500, mimi pale 2,500 ipo imetulia. Babe, don't worry, I got you babe. Don't worry. I'm right here. Mimi ndo hivyo.
Why usini you get me?
Because I know you have the bigger parts.
Kwa nini usinitolee kwenye kusema 260,000 pale?
Sitaki mazoea, sitaki mazoea, sitaki mazoea, sitaki mazoea, sitaki mazoea, sitaki mazoea, sitaki mazoea.
Listen up.
Sitaki mazoea. Naweza katoa jelo, naweza katoa buku. Sawa? Na ikae hivyo na bila usiniombe. Usiniombe. Yaani ni kwamba mimi najiongeza. Oh babe, don't worry. Unatafuta change nini nayo?
It is red lights or green lights ya mwisho kabisa.
Tuambie.
Kujiombea shopping.
Hey.
Hey.
Babe, I want you to take me shopping.
Hey.
It's a green light. Kwa sababu now you're being vocal about your needs in the relationship. Kwamba ha?
Anafanyaga hivyo lakini like unaamua kujiombea.
Eh. Ah, anafanyaga?
Anafanyaga lakini unaamua kujiombea.
Hapana. Labda with, I don't know.
Why you don't know? You have to know, like, you know.
Ah, there's no wrong a woman can do in front of my eyes. Ni sawa. Unakuta nako unakuta amechelewa jamani. Umeshazoea kila tarehe 27 mtoto tunapeleka unafanyiwa shopping. Imefika tarehe 28 hajakutana, unamwambia hey, excuse me sir.
It's time.
Maybe you don't know what the time is, but it's shopping time. Let's go. Lakini otherwise kama anafanya kila siku afu afanyi, that could also be a red light on his end. Kwa sababu inafanya kwamba inaonekana hayupo consistent. Jamani, si nimesema kuna consistency kwa mahusiano.
Umeshawahi Kumfanyia shopping mwanaume, like kumpeleka somewhere for shopping?
No, what? What you think this is?
Can you do that?
You think this is Disney? You think you're in Disney Channel here? Do you think it's Cartoon Network? No, no. Naweza nikaamua mwenyewe kutoka ninunulie kitu au vitu kama it's anytime, any day.
Mwanamke ambaye anampeleka shopping mwanaume wake.
Ani sawa, si ana pesa zake na anaamua kufanya hivyo. Oh, girl, you, me, no, never.
Wewe, wewe.
Don't ever expect that from me. Kwamba tumekaa tu siku tumelala, hatuna cha kufanya. Oh, you know what, babe? Oh my God. What? No, I don't know.
You have the Benji, you have the money, you have the paper.
Hey, nacheka mpaka cheka na nyuma. What? I don't know. Yani I can just go out, labda out of my way and buy something for you myself.
Nah.
Alafu nikulete na nini bwana, kama vipi nenda kanunue vitu vyako mwenyewe, usinichanganye mimi. Eti shopping. Labda wewe ndo, shopping mimi ndo mtoto wa kike nifanyie shopping. Wewe nitakunywa zawadi.
No, unaamua tu.
Ah, maamuzi sijakuwa nao mimi. Labda wengine.
Sasa hizo Benjamin zako zinafanya kazi gani?
Zinakaa zina marinate. Don't worry.
Yo bana, tunaweka nukta hapo kwenye red lights and green lights, so don't go near this Mjini FM. Bana, ukitaka kuwasiliana na sisi kiurahisi zaidi, bana, nenda pale Instagram search Mjini FM, nenda pale Instagram search Mgenge ama search It's Laura, inakopoa zaidi kwa sababu tuna mambo mengi sana kuweza kushare nayo tukirudi kwenye time ya Cinema Box, so don't go nowhere.
Box, yep.
Ni time ya kupata mziki mzuri na mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa na system nyingine yote.